Walikuwa Waislamu wana msimamo fulani hapo siku za nyuma, karibu watu wote walikuwa wanawasapoti. Umefahamu bwana? Lakini ulipokuja ukweli lili katika pande, miongoni mwao mpaka walimu wakasema sisi tulikuwa tunawaona walikuwa wanakwenda hivi. Umefahamu eh? Wanafiki wakadhihiri wazi wazi. Na hivyo ndio mimi ninavyosema, maisha yangu kama nikosa mie hilo nimelikubali, sitaki kujiunga na kikundi chochote. Nitabakia kile alichonifahamisha Allah kuwasaidia wenzangu. Sitaki jumuiya ya watu waliopita, wala jumuiya ya watu wanaokuja, wala jumuiya ya kablia wala ya baadia. Sitaki jumuiya yoyote. Mimi nitabaki kama mimi, nikisimama na Allah tabaraka wa taala kukisomesha kile kichache alichonikirimu Allah. Hili nitachukua juhudi ya kila ninavyoweza na mimi niwasaidie wenzangu. Lakini sijui tuna jumuiya ya watu waliopita, mie usiniletee barua, sitaki. Kwa sababu gani? Hatuna ukweli. Hizo jumuiya zenyewe sasa hivi zote zimekamatwa, sio na wale Waislamu waliozianzisha, kama huna habari. Umefahamu? Tayib, am hasibtum an tadkhulul janna, munafikiria mtaingia peponi dezo dezo. Walamma yaatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, kuna wenzenu walifikwa na mitihani huko, na nyinyi hamtaweza kwenda peponi kidezodezo eh? Lazima mupite katika mitihani, njaa, umaskini, kuteswa, kubaguliwa eh? Masatuhumul ba'sau wadharau wazulzilu, walitikiswa kweli kweli, hata yakula rasulu, mpaka anafika kusema mtume katika mtume wa ummati huo, walladhina amanu maahu mata nasrullahi ya rabbi, nusura yako itakuja lini? Mungu anawambia ala inna nasrallahi qarib. Mungu siku zote si anatuambia kiama kiko karibu eh? Lakini siku zinakwenda. Sasa hiyo nasrullahi karibu, pengine pana miaka 50 kwanza ndio karibu hiyo kwa Mungu, miaka 1000 sawa sawa, hata sekunde kubwa. Ushafahamu eh? Tayib, wallahu, na Mwenyezi Mungu nimeruka, waliya'lama alladhina amanu. Allah anafanya hivyo kuleta mitihani, anataka awadhihirishe waumini wa kweli eh? Waliya'lama Allahu alladhina amanu ay fa'ala dhalika liyamtahinakum fayara man yasbiru inda shadaidi wayamizu baina almu'minina walmunafiqina wayattakhidha minkum shuhadaa. Na alitaka kutoka kwenu waumini apate lile kundi la watu wanaoitwa mashahidi. Hawapatikani mashahidi isipokuwa wafe wapi? Wafe vitani. Shafahamu? Kwa hivyo mungelishinda tu bila ya kufa, hii nafasi ya mashahidi isingelikuwepo. Ndio maana Mwenyezi Mungu amekuacheni mukafikwa na mtihani mukafa, ili kundi la mashahidi liweze kupatikana siku ya Kiyama. Shafahamu eh? Mashahidi ni wale wanaokufa katika uwanja wa mapambano baina ya Waislamu na makafiri, ndio mashahidi eh? Shahidi ni yule anayekufa katika jihadi, anapambana kwa ajili ya dini ya Allah, anapambana na makafiri. Vita vingine hivi vya kugombea ubwabwa hivi sivyo eh? Umefahamu? Akifa mtu hapo haitwi shahidi eh? Na shahidi la yughassalu, haoshwi shahidi, Wala yusalla alaihi, haswaliwi shahidi, bali nguo zake alizokufa nazo ndizo anazozikwa nazo, ili siku ya Kiyama aje anatiririka madamu, lakini yale madamu siku ya Kiyama yatakuwa yananukia vizuri kuliko harufu ya miski. Kwa hivyo Allah aliwaacha waumini wakashindwa katika vita vya Uhudi, alikuwa anataka lipatikane hili kundi linaloitwa mashahidi. Tayib, tumalizie. Waliya'lama Allahu alladhina amanu wayattakhidha minkum shuhadaa. Mungu alikuwa anataka kufanya mashahidi, ay waliyukrima ba'dhakum bini'mati shahada. Allah alitaka kuwakirimu baadhi yenu, awapeni neema ya ushahidi fi sabilillahi, kwamba mmekufa mukiipigania dini ya Allah. Wallahu, na Mwenyezi Mungu siku zote, la yuhibbu dhalimin, Mwenyezi Mungu hawapendi madhalimu. Msije mkadhania kushindwa kwenu kwamba nyinyi Mungu aliwachukia na aliwapenda makafiri. Hakuwapenda, hawapendi, hatowapenda makafiri. Hata kama leo unaweza ukawaona ndio walioikamata dunia, elewa makafiri Mungu hawapendi na atawachoma. Waliyumahisa Allahu alladhina amanu, na Mwenyezi Mungu alifanya hivyo kuwatakasa wale waumini. Waliyumahisa, amefanya hivyo Allah ili awatakase waumini. Yumahisa Allahu alladhina amanu ayunqiyahum wayutahhirahum, awataharishe minadhunubi, wayumizahum, awapambanue anil munafiqina, wawe mbali na wanafiki. Alafu wayamhaqa alkafirina, Na Mungu anachokikusudia kuufuta ukafiri. Ayuhulikahum, Mungu anataka kuwafuta na kuwaangamiza makafiri. Wayumhiqa alkafirin ayuhulikahum shay'an fashay'a, Mungu atawaangamiza makafiri kidogo kidogo, wakati mwingine wanapunguzana wenyewe kwa wenyewe. Ndo anawapunguza hivyo Mungu. Anataka eti Mungu, wameshatuua sana sisi. Umefahamu? Hukutarajia wala hukuwazia kwamba makafiri siku moja wanaweza wakakaa wakauana wenyewe kwa wenyewe, lakini anachokitaka Mungu ni nini? Anataka waliyumahisa Allahu alladhina amanu ndio wayamhaqa alkafirin ayuhlikahum shay'an fashay'a. Aya inakuja, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lami llahu alladhina jahadu minkum wa ya'lama as-sabirin. Hii ndiyo aya tunamalizia, msije mkadhani hata mara moja. Am hasibtum, msije mkadhani hata mara moja, antadkhulul jannata, kwamba mtaingia peponi. Tumetafsiri hivyo kwa sababu istifhamu ala sabili linkari, Allah anakanusha, msije mkafikiria antadkhulul jannata, kwamba mtaingia peponi kwa kadi ya mtoto wa mjomba. Umefahamu? Ile kadi kalale pema peponi. Bwana ametwaa na Bwana alitwaa, jina lake lihamidiwe. Umefahamu? Huwezi kwenda peponi kwa maneno yale baba. Maneno yale kwanza sio maneno ya Waislamu. Siku hizi Waislamu wanacharuka ovyo kuzungumza maneno ya kikafiri. Mtu kusema ushindwe na ulegee, mtu huyo atakayesema hivyo kartadi. Akisema ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu, hapo hapo amertadi.
Umefahamu eh? Usiingie ngoma usojua kucheza kwake. Umefahamu? Kwanza usifanye maskhara na dini yako ya Uislamu, usiifanyie maskhara. Kwa hivyo Mungu anakwambieni am hasibtum, kwa maana msidhani kabisa, antadkhulul jannata, kwamba mtaingia peponi kwa ngonjera, kwa kwaya, mashada mengi ya maua. Kaburi la Shahrani hilo, ili ua hilo maua unamjua umo ndani mlivyo wewe maua. Nahnu naqulu lilmayiti alana yaatika almalakani almuwakkalani almuhasibani, wanakuja malaika hivi sasa, bwana mkubwa, sisi tunaondoka, wanakuja. Innahuma khalqun min khalqi llahi taala. Tunachotaka ufahamu tu, hata kama watakuja katika maumbile tofauti, ujue hao ni viumbe katika viumbe wa Allah. Fa idha saalaka man rabbuka, kuna masuala matano hapo. Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qiblatuka, ma imamuka, wa ma ikhwanuka. Haya masuala matano, chukua mazoezi leo. Usifanye kama wali anayetaka kuozesha mwanawe, lakini hata maneno ya kuozesha yenyewe hayajui. Baba anaozesha mwanawe, hata aibu huna, eti sema sema aka we una miezi 6 una harusi ya mwanao, hata hujakaa ukajifunza huko, ikafika siku ya kuozesha ukasema tu, bwana fulani, nimekuozesha binti yangu fulani kwa mahari kiasi fulani, kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu. Maneno haya mpaka aje kusomeshwa siku ya hutuba. Sema sema, nimekuozesha, nimekuozesha, sema ninakuozesha, ninakuozesha mwanangu, mpaka mwanawe mtu anamsahau jina. We vipi? Huoni haya? Kaburini utakwenda kujibu vipi? Haya maneno ya kawaida tu haya kumuozesha mwanao. Jifunze aibu, jifunze siku ya kuozesha mwanao, haya maneno ushayajua. Na wewe unayekwenda kuoa jifunze. Inakuwa yule msoma hutuba huku aseme sema na kuozesha, na wewe sema nimekubali. Yaani yule yule mmoja ndo anaozesha na yule yule ndo anayekubali. Sasa mambo gani? Waislamu hatuna hata aibu, maneno haya nayo. Nimekuozesha, nimekuozesha mwanangu, mwanangu. Wengine mawali wanatokea kabisa, nimejiozesha, na anasema nami nimekuoa. Jamani, tuone haya kwa mambo mengine. Am hasibtum, musidhanie, antadkhulul jannata, kwamba mtaingia peponi kidezodezo. Walamma ya'lamillahu, bado Mwenyezi Mungu hajadhihirisha alladhina jahadu, kuwadhihirisha wale waliosimama kikweli kuipigania dini ya Allah. Wallahi sisi tulokaa humu muda huu tukaacha kuangalia TV, tukaacha kuangalia mipira, tukaacha kukaa maskani, kwa zama zetu hii ni jihadi kubwa. Hii ni jihadi kubwa. Watu wameshughulika na dunia tu, watu wana mikakati ya dunia tu, hawana wakati hata wa kuyasikia maneno ya mfalme wao. Subhanallah, Mungu atuthibitishe katika haki. Walamma ya'lamillahu, Mungu bado hajawadhihirisha alladhina jahadu minkum, wale mujahidina kikweli katika nyinyi, wa ya'lama sabirina, na kuwajua na kuwadhihirisha wale wa kweli. Lazima Mungu alete mitihani apate kuwapambanua wa kweli akina nani, wenye subira akina nani. Unapofika mtihani, subiri na uvumilie, ujue Mungu anataka kukutazama wapi uko. Tuko pamoja eh? Allahumma ja'alna minal mu'minina waj'alna minas sadiqina waj'alna minal muttaqina waj'alna min ibadika salihina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina Wathabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.